Uhifadhi umefanya fukwe ya Mto Manjano kuwa kivutio kikubwa duniani. Moja ya kivutio cha kupendeza kilichopo katika mji wa Zhongzhou ni Mto Manjano, ambapo kwa Kichina mto huo unajulikana kwa jina la Honghao ama Yellow River. Katika mji wa Zhongzhou, Mto Manjano unapatikana upande wa kaskazini magharibi, ukikatiza urefu wa kilomita 20 mwa mji huo unaopatikana katika jimbo la Huainan. Jimbo hili linaelezwa kuwa lina ustaarabu wa kale wa utamaduni wa Kichina. Taarifa zinaeleza kuwa Mto Manjano, yani Yellow River, ni mto wa pili kwa ukubwa nchini China na mto wa sita kwa urefu duniani kote. Sababu ya kuitwa Mto Manjano inatokana na rangi ya maji yanayotokana na matope ya mto huo. Una urefu wa kilomita takriban 5400 ukielezwa kuanzia nyanda za juu za Tibet hadi delta ya bahari ya Bohai ambayo ni sehemu ya bahari ya mashariki ya China. Kabla ya kufika baharini, mto unapita katika eneo la tambarare ya China kaskazini, ambapo ustaarabu wa China ndipo ulipoanzishwa. Ndiyo sababu Mto Manjano umeitwa mara nyingi mto mama wa China na chanzo cha ustaarabu wa Kichina. Kwa muda mrefu wakulima nchini China wametumia maji ya mto huo kwa ajili ya kilimo na hivyo kusababisha madhara na uharibifu mkubwa wa mazingira. Ili kuinusuru hali ya mazingira iliyochafuliwa na wakulima, Rais wa China Xi Jinping alifanya ziara katika mji wa Honghao na kuagiza hatua zichukuliwe za kuhifadhi mazingira ya mto huo. Katika maagizo hayo, Xi alisema, uhifadhi wa mazingira ndio uhakika wa kulinda maisha ya viumbe wakiwemo wanadamu. Hivyo lazima mazingira katika mto huo yahifadhiwe na yalindwe. Agizo hilo la Rais Xi Jinping lililazimisha kuchukuliwa hatua za haraka za uhifadhi wa bonde la mto huo katika mji wa Zhongzhou, ambapo mamlaka ililazimika kuwahamisha wakulima na kuwapatia kazi mbadala ili jukumu la uhifadhi wa mazingira ya eneo hilo litekelezwe. Ukipata fursa ya kutembelea bonde la Mto Manjano katika mji wa Zhongzhou hivi sasa, utaona ni eneo la mfano bora duniani la utunzwaji na uhifadhi wa mazingira na ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya utalii nchini humo. Ukitembelea kwenye ufuko wa mto huo, utashuhudia uzuri wa uhifadhi wa mazingira na kuwa eneo zuri la kivutio cha utalii, na huwezi kuamini kwamba wakulima katika eneo hilo waliharibu na kuchafua mazingira kabisa. Mamlaka ya mji wa Zhongzhou zimechukua hatua za kupanda miti na kulirejesha kwenye uasili wa mazingira eneo hilo lenye hewa safi ya oksijeni.